Simba Sports leo walikuwa ni wenyeji wa ASEC Mimosas Ivory Coast katika mchezo wao wa kwanza wa hatua makundi ya klabu bingwa Afrika msimu wa mwaka 2023 2024, lakini kwa bahati mbaya, tofauti na mazoea ambayo yamezoeleka kwamba Simba kwa Mkapa hatoki mtu, wamelazimishwa sare ya 1-1, kitu ambacho kimefanya mashabiki wake wa paniki sana, kiasi kwamba wameongea maneno ambayo na kiasi kwamba kuonyesha kwamba wamesusia mchezo huu na hawatakuja tena viwanjani.
Humu mtakuja wenyewe.
Hapo kwa maana
Hao wakina Ahmed Ally, sijui hao wakina Mangungu, wakina nani watakuja wenyewe, humu watakuja wenyewe.
kwa nini waje wenyewe?
Wanatuhujumu.
Kwa namna gani?
Kwa namna gani? Timu haionekani inavyocheza yani. Timu inacheza utumbo utumbo tu. Blaza, Yanga jana wamefungwa goli hizo tatu, lakini Yanga walikuwa wanaonyesha kabisa mpira wanacheza, wanaonyesha kitu.
Kitu yani
Kwenye mechi kufungwa kupo, umeelewa kwanza? Kufungwa kupo na kushinda kupo na kutoa sare kupo. Lakini kimazingira gani? Simba ipo nyumbani inacheza hivi hapa. Ila wote kwa wote blaza, mimi maneno yangu, kufa marehemu ndo tunateseka.
Marehemu gani?
Wewe mwenyewe unamjua, kufa marehemu ndo tunateseka. Wewe mwenyewe unamjua, haina kumtaja.
Fafanua
Wewe jiongeze, makufa marehemu ndo tunateseka, lakini kwa marehemu haya asingetokea.
kwamba angekuwepo.
Angekuwepo marehemu haya asingetokea.
Sisi hatumtaki mpuzi mmoja
Ila sisi tunasemaje? Humu watakuja wenyewe. Mimi binafsi hii ndio mechi yangu ya mwanzo na ya mwisho, watakuja wenyewe.
na hatumtaki mtu.
Na tutabadilisha makocha si yani ligi mpaka inaisha, tutabadilisha makocha zaidi ya 10 kwa mfumo huu.
Sasa mnasusia timu.
Ndio tunasusia timu.
Kwa nini?
Wanatuhujumu, sisi ndio tunaumia blaza. Wao wanakula, sisi ndio tunaumia. Yaani sisi ndio tunaumia. Timu haeleweki inavyocheza. Hivi nikuulize swali. Wewe umeona mpira ndani? Niambie Boko mchezaji, Boko kocha, Boko nani? Sababu ya kwanza akafanya, sababu anafanya yeye ya kwanza ya Chama sio na Miquissone anafanya yeye.
Anafanya yeye, anajifanyia mwenyewe, naingia mimi.
Hadi sababu ya mwisho yeye ndo anamfuata kocha, anaingia mimi. Hapo kuna uongozi hapo. Yaani mchezaji anakumwambia kocha anaingia mimi na afu anaingia kweli yeye. Hapo kuna uongozi hapo.
Yani yeye ndo anaita mchezaji, uko wapi Moses Phiri, njoo ingie.
Wanatuhujumu. Yaani wanatuhujumu. Yaani Boko anatoka na mte fili mte yule aingie yeye, alafu sababu ya mwisho anasema anaingia mimi. Sasa tunaambiaje? Huyo Ahmed Ally huyo aishie huku huku. Anga za Mbagala asije tutampiga mawe. Yaani aishie huko huko Mbagala asije tutampiga mawe.